Akizungumza katika maonesho hayo yaliyoambatana na siku ya asali, Mheshimiwa Pinda amesema Tanzania inatumia asilimia 6.7 ya fursa zilizopo katika sekta ya asali kutokana na wananchi wengi kutojua faida zinazopatikana katika sekta hiyo, na kuiagiza Wizara ya Viwanda na Biashara kuongeza bajeti maalum kwa ajili ya sekta ya asali.
Naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara na taasisi mbalimbali kuagiza na kuuza vifaa vya ufugaji na uchakataji wa mazao ya nyuki ili kuwezesha wafugaji nyuki kupata vifaa bora kwa ajili ya uhifadhi na ufungashaji, na hivyo kuwezesha kupandisha bei ya bidhaa hii kwa ajili ya mauzo ya ndani na nje ya nchi. Kutokana na jitihada za serikali na kushirikiana na wadau wa sekta ya nyuki za kutangaza bidhaa hii hapa nchini, nimepokea kwa faraja kubwa taarifa kwamba asali yetu imepata soko nchini Marekani ikiuzwa kwa rajamu ya Tanzania Asali. Hii ni hatua nzuri itakayotuwezesha kuongeza uzalishaji wa mazao nje ya nchi. Jambo la msingi ni kuzingatia ubora wa mazao haya.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dr. Abdallah Kigoda amesema pamoja na ukubwa wa sekta ya nyuki na fursa nyingi za kiuchumi na maendeleo zinazopatikana, bado mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa ni mdogo ukilinganisha na uzalishaji wake.
Wizara yangu kwa kupitia TanTrade na kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Baraza la Asali tunaendelea kutekeleza sera ya ufugaji nyuki ikienda sambamba na ile ya biashara pamoja na mipango mbalimbali ya kuimarisha shughuli za ufugaji nyuki ili wazalishaji waweze kukabiliana na nguvu ya soko la ndani na lile la kimataifa.
That's also, I think, a good opportunity in terms of being able to interact with the populations, in terms of looking at the various programs that the UN is actually working with government in terms of education, HIV and AIDS, growth and promotions, education, I say, WASH, I mean, in terms of health and sanitation, water, health and sanitation, governance and everything. So that, I think, is also something that we need to take forward.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wawakilishi wa makampuni yaliyochukua ushindi wa jumla pamoja na ushindi katika nyanja maalum wamepongeza Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa kuwa na mikakati inayoweza kuwakutanisha pamoja na wafanyabiashara wa ndani na wa nje, wanunuzi na wadau wa sekta mbalimbali, hali inayoweza kubadilisha mawazo, kutatua baadhi ya changamoto ili kuleta maendeleo kwa haraka zaidi.
Tumekuwa washindi wa kwanza katika sekta ya huduma kwa biashara pamoja na uwekezaji, lakini muhimu zaidi ni kwamba tumekuwa washindi wa pili katika washindi wote wa maonyesho ya Sabasaba mwaka huu. Hii ni furaha kubwa kwetu, tunafurahi, tunamshukuru Mungu, lakini muhimu inaashiria vitu viwili. Kwanza inaonyesha kwamba tumejiandaa vizuri na ndio maana tumeweza kupata ushindi huu mnono. Lakini la pili ni kwamba huduma tunayoitoa sisi kama mamlaka sasa hivi imeanza kujulikana kwa watu, watu wameelewa, tumefanya kazi nzuri.
Pia tunajitahidi kuwa wastahimilivu, maana kama ukiangalia hizi siku zote 10 ambazo tupo hapa, hata chakula cha mchana tulikuwa tuendi kula, tunasema lazima kila mteja anaingia hapa apate huduma. Kwa hiyo tulikuwa tunaacha wazi, tunakula kwa zamu. Kwa hiyo ukiangalia ni ile tuseme dedication, ni kufuata maelekezo.
Kwa sisi wa LAPF, tusionane tu wakati huu wa maonyesho. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla wao, tuna ofisi zetu mbalimbali za kanda.
Katika maonesho hayo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda pia amezindua rajamu ya asali inayotumika katika mauzo ya asali hususan ndani na nje ya nchi, pamoja na alama za biashara zitakazotumika kwenye mizinga ya nyuki hapa nchini. Kutoka hapa katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.